Naitwa Diana wa Siri za Familia, unaangalia PTVTanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.
Kuamini tu kwamba hii chanjo ya wazungu wanataka kututawala, wanataka kuchukua akili zetu, huo ni uzombe. Hujanielewa? Kitendo cha kuamini kwamba chanjo ya corona unakuwa zombe, kufikiri tu hivyo ni zombe tayari. Una uzombe wa asili. Tayari wewe una uzombe wa asili. Mtu mwenye akili timamu hawezi kusikia kufikiri ujinga kama huo. Wewe kuamini kwamba eti hii chanjo ni 66, wewe ni zombe. Wapi na wapi 66 na chanjo? Wapi na wapi? Unamwambia nani? Sasa nyinyi huwa hamtaki Biblia, mnataka tukuambie wapi? Pokea. Leo si mtapokea. Leo pokea. Hamtaki kujua Biblia. Biblia haisemi 66 leo. 66 itakuja leo wala kesho wala kesho kutwa. 66 itakuja baada ya Chifu Mwantembe kuondoka duniani. Biblia inasema hivyo. Baada ya kanisa kuondoka. 66 itakuja baada ya kanisa kuondoka duniani. Yesu kunyakua kanisa lake. Ndio nguvu ya uchumi itarudi Ulaya baada ya miaka 7 ya ziki kuu. Kutakuwa kuna itakuja miaka 7. Mungu ataitenga miaka 3 ya ziki kuu. Inasema Yesu akija akichukua kanisa, jua itakuja duniani mara 7. Mito itakauka. Mito michache mikubwa kama Kagera kadhalika. Nyota pakanga itaingia mule, itakuwa pakanga. Hali itakuwa mbaya kiuchumi. Ndio Antikristo akizana shirika la uchumi la fedha duniani, IMF na World Bank, watoa masharti ya kuinua uchumi duniani. Sharti la kwanza, kuna kuamini Mungu yuko. La kwanza, anataka ibada ifanyike kwake, Umoja wa Ulaya. La pili, ili uuse na kununua, unachukua chapa, sio sindano, chapa ya 66. Wapi? Sio mkononi, zombe wewe, hapa kwenye kipaji cha uso, na itakuwa ionekani kwa macho hapa. Na hayo mambo yanafanyika Yesu akirudi. Kitabu cha Wathesalonike kinasema hivyo, yuko azuiaye shetani sasa afanye kazi leo shetani, maana kuna Roho Mtakatifu duniani. Hiki ni kipindi cha Roho Mtakatifu. Kipindi cha kwanza ni cha Mungu Baba Jehova, cha pili cha Yesu. Yesu anaondoka na wacha msaidizi akawa ni Roho Mtakatifu. Kwa shetani 66 Antikristo hawezi kufanya kazi mpaka Yesu, mpaka Roho wa Mungu ameondoka. Haya yote mnayoona World Bank, sijui nini, makompyuta, ni maandalizi tu ya Antikristo, lakini bado hayupo. Lakini mazombe hayajui. Hiyo ndio 66. Hamna kuuza, hamna kwenda Ulaya ambako kuna chanjo. Mazombe haya. Mazombe kabisa nyinyi. Wewe kama sio zombe nini? Serikali imesema bayana, chanjo ni hiari. Kera za nini kama sio zombe wewe? Narudia tena, wewe kama sio zombe, kera za nini? Serikali imesema chanjo ni hiari. Chanjo, kelele za nini sasa? Umeambiwa hiari. Unataka ubarikiwe, hutaki ubarikiwe. Kelele za nini? Ile serikali ingesema kuchanja lazima. Hapo kweli. Kwa baba, hapana, hapana. Imesema hiari. Wewe kama sio zombe, kelele za nini? Maana zombe huna uwezo wa kufikiri. Unatoa maamuzi kwa mawazo ya watu wengine mpaka unafikiriwa kwanza wewe ndio unafikiri. Ndio. Na mtu akiongea ile chanjo ni shetani. Contact yake. Is no yes, ndio mnasikia kama msomi pumbavu amesema tu aina yake sijui nini, hamna lolote. Unajua ukiongea na bumbumbu, ukipiga kizungu kidogo unaona ndio msomi, ndio mwanasayansi. Hamna lolote. Chanjo umeambiwa ni hiari. Na chanjo yenyewe imeletwa milioni 1 tu. Milioni 1 tu. Na serikali imesema wanaochanjwa ni wanajeshi, wachungaji. Hata wachungaji nao hiari yao. Hiari. Kelele za nini? Lakini sasa watu wanajua, hapo kutaka watu waje Jumapili, zungumzia tu chanjo. Basi watu, wewe ndio shujaa. Shujaa gani? Wewe ndio shujaa.
Huyu ndio shujaa na msimamo. Serikali imesema chanjo ni hiari. Pana msimamo hapo. Huyu ndio ana msimamo. Hamda kuchanja. Tumesema mchanje? Na msema mchanje. Na msema mchanje? Ngoja bana. Na msema uchanje. Hebu unakimbia kivuli chako mwenyewe. Nini? Kivuli. Si cha kwako. Ndio. Mtu anayepiga kile chanjo si chanjwi, ni kukimbia kivuli chako mwenyewe. Umeambiwa hiari. Mama Halima hiari. John. Sijui nani jina lako James. Hiari. Binti yangu hapa sijui nani. Chanjo ni hiari. Miemko ya nini? Hiari. Mimi si chanji sasa. We. Umeambiwa hiari. Ila watu wanajua kucheza na saikolojia ya watu. Watu wanajua kucheza na nini? Saikolojia ya watu. Wewe unasema hivi hata swala la kawaida. Mpaka mnapiga makelele chanjo chanjo. Shinchi chanjo. Wanataka kutua. Nipe andiko moja unasema sindano ni dhambi. Sitoa andiko kwamba jamani mimi ungeniambia MZEE wa UPAKO kuchanja ni dhambi. Mungu alikataa Mathayo 7, Mungu alikataa Luka 14, Mungu ningekuelewa. Sasa sio dhambi. Afu ni hiari. Yo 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 wa Biblia. Sio dhambi. Afu hiari. Swali, kelele za nini? Ana. Sio dhambi. Afu ni hiari. Sasa kelele za nini? Kelele za nini? Yote hii ni watu hawataki maarifa. Hawatoi nafasi kwa mtu kama MZEE wa UPAKO, hawapi maarifa. Wenyewe wanataka MZEE wa UPAKO abaki pale kila siku pale. Mniache ninyumbuke, utafaidi wewe. Mimi nakwambia, tena nakuhakikishia. Mimi ninavyomfahamu Mungu huyu, duniani mtu yuko kwa utashi wa Mungu, kumuondoa ni ngumu sana. Duniani mtu yuko kwa mpango wa Mungu. Mungu watu wake hata kama ni maskini anawathamini sana. Anasema kitabu cha Isaya, watu wangu hawasafirio wajapokuwa ni wajinga lakini hawatapotea. Narudia. Anasema hawasafirio wajapokuwa ni wajinga itokapo njia ya utakatifu, na wasafirio wajapokuwa ni wajinga lakini hawatapotea. Na Mungu anaonya kitabu cha Waamuzi ndani ya Torati, usimpotoshe kipofu njia, maana itakuwa laana kwako. Maana yake nini? Mimi sijui. Wenyewe wamesema hii chanjo ina kinga corona 80%. Mimi si kipofu. Anayenipotosha Mungu atamwacha. Kumbe ulijua ni sumu, nitakuwa zombe. Wewe acha ujinga. Duniani kuna haki ya mwanadamu. Eti mtu ile chanjo kichanjwa unakuwa unapigwa data kule Marekani, afu unaitika ukiwa kule kwenu Usmani. Ha! Hayo ndio madhara ya chanjo. Unakuwa unawekewa data Marekani na Ujerumani, afu kule kule wanakusema wanakutafuta kwa njia ya kompyuta ta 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 ta, huko Ismani kwa unaitika Sasa siku ile data sio itakuwa inaongea kihe kama mwene mnogake kule kutoka Marekani. Haya watakuwa ni tafsiri hivyo, akina kubali kweli? Hao wazungu wanataka nini? Yaani Mungu atuache tu. Mtu atuweke baada ya siku sasa sauti ya Roho Mtakatifu Mungu aweke hapa mtu kutoka Marekani. Aseme ingia bafuni kuoga. Unaenda kuoga bafuni. Hujataka imesema wewe dunia gani wewe unaiongea? Dunia gani unaongea? Ingia bafuni kuoga huyo masa. Ndio wanasema hivi data. Sasa endesha gari, huyo unaendesha gari. Unakwenda kujui. Kata kulia. Unaongea wewe baba askofu. Unaongea ulimwengu gani, ulimwengu upi huo?
Ilo kwa sababu nyinyi ni mazombe, mnashangilia chanjo kweli. Hii chanjo kweli ni mazombe. Mwenyekiti mamu ndio. Mwenyekiti mamu hata wewe ni mpumbavu tu. Wewe ni mpumbavu. Wewe ni mpumbavu. Kwamba eti Mungu yuko mbinguni asinzie, aache watu wanaowekea mitambo, Mungu yupo tu. Kabla hujawekewa mtambo, huyu anayewaza tu kwa mitambo watu. Akiwaza tu anafia kule kule usingizini. Kwa kuwa Mungu anaheshimu sana ahadi zake. Mungu hayuko tayari kuchezea na mwanasayansi yoyote. Maana kumchezea mtu ni kumchezea Mungu mwenyewe. Mungu ana mpango na watu waishi kwa utashi wao. Mungu mwenyewe mbinguni haingilii utashi wetu. Anasema nimeweka njia mbili mbele yako, uzima na mauti, chagua wewe. Mungu mwenyewe anaheshimu, ametupa hiari ya kuchagua mambo. Huyu anayeshinikiza kwamba je kwa umba tu mtu yuko Marekani ameweka hapa nini? Usiku saa 8. Toka nje. Haya. Hiyo dunia gani? Labda kwa tu Mwakaleli labda. Dunia gani wanazungumza? Dunia gani? Tupinge basi kwa sababu mnasahau, tupinge. Miaka 10 ijayo Tanzania haitakuja kuwa na zombe hata moja. Ila wanaokataa chanjo ndio watakuwa mazombe. Basi bado wataibika, wataomba kumbe ilikuwa uongo. Mbona mwaka wa pili MZEE wa UPAKO anaishi na amechanja? Jamani. Ndio. Ndio. Kumbe jamani, kumbe chanjo kawaida tu. Wewe ulichanja? Nilichanja siku nyingi mwaka wa 7. Nani zombe wewe na huyo? Huyu ndio toka zombe. Wahubiri hawa tuidanganywa. Hadi wahubiri hawa. Yo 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 Biblia, yo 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 Isaka, yo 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 Yakobo, yo yo yo. Yo yo yo. Yo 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 Mungu mtakatifu. Yo yo yo. Yo yo yo. Mnasoma Biblia gani nyinyi? Mungu gani hiyo mnamsema? Kwa mzee Upako umechanja, mimi nimesema sijachanja. Kwa mimi nimekataa. MZEE wa UPAKO umechanja, sijachanja. Kwa nini? Sasa mimi nimesema mimi sijachanja. Kwa sababu ni hiari. Ukiniambia kwa nini? Kwa sababu sio umemwambia hiari. Sababu nimetumia hiari yangu sijachanja, si hiari. Ila ninachokataa mimi ni wewe kutishia watu wamsichanje, si nini, unasema uongo. Watu wamekuja hapa MZEE wa UPAKO kusikia habari za Yesu, Biblia, kwenda mbinguni. Mimi na babu yangu alipotea katika hali ya kutatanisha na msukule. MZEE wa UPAKO nimekuja hapa msukule wangu huu mwaka wa 7 hajarudi. Ndio maana niko hapa nasubiri msukule wangu. Ndio. Kumbuka MZEE wa UPAKO tulikutana wapi? MZEE wa UPAKO tulikutana wewe, uniambie una uwezo kufua bibi yangu. Mpaka leo hajarudi. Hii ajenda ya chanjo imetoka wapi tena mchungaji baba Asukumani MZEE wa UPAKO? Ndio. Lazima MZEE wa UPAKO ukumbuke, utuambie watashindana watashinda. Utuambie chanjo, maana hata ikija chanjo watashindana lakini hawatashinda. Sasa leo MZEE wa UPAKO hapo anageuka, anasema hii chanjo muangalie sana. Muangalie, ulisema wewe watashindana watashinda. Mungu yuko na sisi kama shujaa mwenye kutisha. Maana uoga nafuu mtu awe mzinzi kuko muoga. Maana mzinzi dhambi yake mwenyewe. Muoga anasambaza ile uoga wote kila mara. Mzinzi anazini mwenyewe huko, lakini mtu anawapa watu hofu. Unamchukuliaje wewe? Sasa MZEE wa UPAKO wewe ulisema sisi watashinda watashinda. Imekuja chanjo unatutisha. Sasa MZEE wa UPAKO ulituambia bibi yangu alipotea hali ya kutatanisha na mdogo wangu ni misukule. Niko hapa baba mchungaji MZEE wa UPAKO transformer. Sawa, nimesikia kuhusu chanjo, lakini ile ajenda yetu ya kwanza ya msukule baba yangu bado hii itaijadili baadaye, lakini ile naumia moyo. Mama yangu alipotea njia kutatanisha. Ndio nauliza baba mchungaji, askofu, MZEE wa UPAKO, niulishie baba yangu, uliniita hapa, baba yangu atarudi. Rudi, imeishia wapi baba MZEE wa UPAKO? Ndio. Acha porojo baba MZEE wa UPAKO, hubiri injili baba MZEE wa UPAKO, acha porojo. Acha porojo. Acha porojo. Acha porojo. Acha porojo.
Yo yo yo. Hapo je mnashangilia? Hatuchanji, chanjo atachanja weje. Umeambiwa yali we. Ah, yali. Sasa kelele za nini? MZEE wa UPAKO ndio jasiri. Basi mimi navimba kama juzi hapo tumenisifia kwenye mitandao eti mimi jasiri. Nikasema wewe. Sio mimi. Mimi sivimbi kichwa. Wamenisifia wewe ndio jasiri. Hofida na ndio kinda sasa ajenda ile tena. Naanzaje MZEE wa UPAKO? Sina wito wa kukosoa serikali mimi. Sina wito huo. Sina wito huo. Mimi sio mwanaharakati kamwe na sitakuja kuwa mwanaharakati. Mimi ni mhubiri wa Injili, Yesu anayeokoa. Sinta hata kidogo. Lusekelo wa leo ndio yule wa miaka 30 iliyopita. Sijawahi kubadilika hata kidogo. Sijawahi kubadilika hata kidogo. Lusekelo wa leo ndio yule yule wa tangu miaka 80, sijawahi kubadilika hata kidogo. Hata ukinisifiaje, wewe ndio jasiri, ndio watumishi wangu waliobaki wamesifia, ndio nawategemea nyinyi, ndio nyinyi. Hata MZEE wa UPAKO ndio anaanza kukuelewa. Nasema wewe sina wito huo. Zaidi sana ndadumu kuibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nina imani kubwa sana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na imani kubwa sana na nchi yangu na viongozi wangu sana. Mengine taongea kama binadamu wote, lakini na imani kubwa sana na serikali ya Tanzania kabisa kabisa. Hata Mungu anajua. Hata Mungu anajua. Ndio maana hata juzi wakati watu wanafananisha Tanzania na Rwanda, nimewashangaa kweli. Tanzania ndio chekechea, shule ya chekechea kuhusu mambo ya ulinzi, usalama, amani na utulivu Tanzania. Tanzania ni shule ya msingi kuhusu amani, utulivu na upendo. Hii ndio secondary. Sekondari hii. Hiki ndio chuo kikuu cha mambo ya usalama, ulinzi, upendo na umoja. Marais wengi wa Afrika, wengi wa ukanda huu, wengi wamejifunza Monduli pale.
Naitwa Diana wa Siri za Familia, unaangalia PTVTanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.